Karibu tena kwenye SheriaTalk with Hamza Lule chini ya SNS. Baada ya kuangalia episodi kadhaa ambazo zilikuwa zinazungumzia kwenye njia mbalimbali za ufanyaji biashara ikiwemo sole trade, partnership. Leo tunapata wasaa mwingine wa kuweza kuangalia njia nyingine ambayo ni maarufu sana na ambayo inatumiwa na watu wengi na imekuwa ikipendekezwa sana kutumika. Njia ambayo tutajadili na kuiangalia leo ni njia maarufu ijulikanalo kama company. Company au kwa Kiswahili sanifu julikana kama kampuni. Hii ni moja ya njia ambazo zinatumika na zinatambulika zaidi kisheria na ni njia ambayo kubwa na ambayo imekuwa ikiwapatia watu wengi sana utajiri kwa kuweza kufanya biashara mbalimbali kubwa na ndogo duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Sasa leo tutakuwa hapa tukiweza kujadili na kufafanua jinsi gani kwa kuangalia vitu muhimu ambavyo vinaihusu kampuni. Kwanza, kitu muhimu ambacho natakiwa kutambua kwamba kampuni ni nini. Kampuni ni muungano wa watu wawili au zaidi wenye lengo la kufanya biashara wakiwa na nia sahihi ya kupata faida. Sasa unapozungumzia kampuni, ina maana kuna watu wawili au zaidi ambao wamekaa chini kwa pamoja, wamejadili na wameamua kwamba tuanzishe kitu, tufanye biashara then tupate faida. Hiyo ndo maana halisi ya kwanza ya kampuni inayotambulika zaidi rasmi. So ni watu wawili ambao wameungana kufanya business wakiwa na intention ya kumake profit. So maana ya kampuni zimekuwa nyingi na zikitolewa duniani kutokana na wataalamu wa kada mbalimbali, uchumi, sheria na kada zingine za uwekezaji, wakijadili na kufafanua kampuni. Sasa baada ya kuelewa na kujua kampuni ni nini, tunatakiwa kujua na kufahamu kwa undani au vizuri kabisa aina za kampuni. Aina za kampuni zinagawanyika sehemu mbalimbali, vile tu ambavyo wewe itakupendeza na utaweza kuelewa kwa urahisi. Kwanza tuanze kwa kuangalia na misingi miwili ya kampuni ambazo itatambulika kama public company na private company. Public company ni ile kampuni ya umma. Hapa hatumaanishi kama shirika la umma. Tunamaanisha ni kampuni ya umma ambayo watu wameunda kampuni wakaianzisha, lakini kampuni hii inaweza kujumuisha wanachama wengine ambao ni wananchi wa kawaida. Ina maana kwamba kampuni hii imesajiliwa, imeanza kufanya kazi zake, kisha kampuni hii ikaenda kwenye soko la hisa ambapo watu wakanunua hisa, then wakawa wanachama wa kampuni husika. Na mara nyingi ukitaka kutambua kwamba hii kampuni ni ya umma, basi unachotakiwa kujua kwamba kampuni hii utaikuta kwenye soko la hisa. Na pia kama unaweza kuangalia majina ya kampuni, mara nyingi kuna neno linatumika kama PLC, Public Limited Company. Hii ni aina ya kwanza. Ya pili ni private company. Private company hawa ni watu binafsi, yani watu wachache, kikundi cha watu wachache kimeamua chini, kimekaa kikatengeneza kampuni. Na wao, siri ya kwanza ya private company ni kwamba memba hawatouza hisa zao kwenye soko la hisa au hawatouzia wananchi kwa ujumla. Ina maana kwamba kwa mujibu wa sheria ni kwamba kitu cha kwanza ili cha kuidentify private company ni kwamba ina restrict au inakataza kuuza hisa kwa umma. Kwa hiyo transfer za hisa zitafanyika ndani ya kampuni, ndani kwa ndani au kwa watu wachache, kutokana na mfumo utakaowekwa kwenye Article of Association ya kampuni husika. Na ukitaka kuweza kutambua kwamba hii kampuni ni ni private, mara nyingi inakuwa ikitumia neno PVT, kwa kifupi wakimaanisha kwamba hii ni private company. Lakini pia unaweza kuelewa kutambua aina nyingine ya company kwa kuangalia kitu kinachoitwa liability. Liability kwa lugha nyepesi kabisa tunaweza tukasema ni ukomo wa uwajibikaji. Sasa kuna company au kampuni ambazo ziko limited by share na kampuni ambazo ziko limited by guarantee. Ukizungumzia kampuni ambazo ziko limited by share ni kwamba ukomo wa wanachama wa ile kampuni husika utaishia kwenye kiasi cha hisa ambazo wao wanazimiliki tu. Kwa mfano, kampuni inaitwa SNS Company Limited ina memba wake ambao Sky, Lule. Sasa hawa wana share zao, Sky ana 50, Lule ana 50. In case inapotokea kampuni ina madeni au inafilisika, kwamba Hamza atadaiwa kupitia kiwango chake cha hisa tu ambacho ni 50%.
Hii ndio misingi ya mikubwa unapozungumzia kwenye liability. Upande mwingine unazungumzia aina za kampuni ambazo ziko limited by guarantee. Guarantee ni kwamba wakati kampuni inaundwa au inatengenezwa pale, wanachama wanaamua kukaa chini na kusema kwamba in case of liability, sisi kila mmoja ata contribute au atachangia 5 million, kwamba ikitokea kwamba kampuni sasa ina madeni, basi sisi wanachama kila mmoja wetu ataweza kuchangia kiasi kisichozidi milioni 5. Hii ni guarantee. Ina maana wewe unajigarantii mwenyewe na kujiwekea kwamba mimi uwajibikaji wangu utaishia kiasi cha milioni 5 in case kampuni itakuwa na madeni au kampuni hii itapokuwa inafanyiwa wind up, in case ambapo liability yoyote itapojitokeza. Aina nyingine ya kampuni tunasema kuna foreigner na local company. Foreign company tunaizungumzia ile kampuni ambayo imesajiliwa nje, lakini kampuni hii inataka kufanya transaction au shughuli zake za kibiashara hapa Tanzania na itasajiliwa kama foreigner. Ili uweze kusajiliwa kama foreigner itahitaji kupata certificate of compliance na kampuni hii itaweza kufanya kazi. Local ni ile kampuni ambayo imesajiliwa hapa Tanzania. Sasa kwenye muktadha wa foreigner na local inategemea kwenye kitu kimoja unapoizungumzia shareholding structure. Kwa mfano, ukiwa na kampuni ambao wanahisa wake ina kampuni unazungumzia ina watu wawili, Muhindi mmoja, Mswahili mmoja. Ikatokea kwamba Muhindi anamiliki hisa 60% na huyu Mtanzania anamiliki 40% na huyu Muhindi sio raia wa Tanzania. Kwa muktadha wa kampuni hii, kampuni itakuwa termed kama foreigner, na kwa minajili hiyo hiyo kampuni haitaweza kumiliki land, kwa sababu sheria ya ardhi inakataza foreigner company kumiliki ardhi isipokuwa for investment purpose peke yake, na hiyo investment inakuwa allocated kupitia system na mifumo iliyowekwa na Tanzania Investment Center. Kwa hiyo kampuni endapo itatokea kwamba ina wamiliki au wanahisa wawili, mmoja ni mgeni, mmoja ni mzawa, na huyu mgeni ana asilimia nyingi kuliko mzawa, basi hiyo kampuni itakuwa termed foreigner kwa muktadha huo wa shareholding structure. Lakini pia kampuni hii ikiwa mzawa ana hisa nyingi kuliko yule mgeni, hata kama wageni wako 20, mzawa yeye ana hisa zake 60, wageni 20 zao ziko 40, basi hii kampuni moja kwa moja itakuwa termed na itapewa mamlaka kutambulika kisheria kama local company. So mpaka kufikia hapo tumeweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutambua na kuelewa vilivyo aina za makampuni na kutuondolea sintofahamu mbalimbali za kujua kwa nini hii kampuni ni public, hii kampuni ni private. Kwa hiyo tunaweza kuwa kwenye nafasi sahihi ambayo inaweza kutupa mwelekeo sahihi wa kuweza kujua na kufahamu vizuri jinsi ya kuweza kutofautisha hizi kampuni, aina zake na mazingira yake moja kwa moja. Sasa baada ya kuangalia aina za kampuni, tunatakiwa kuja sasa na kuweza kutambua kwa kuangalia kipengele muhimu kabisa. Kwanza unatakiwa ujue kitu kimoja. Kampuni inapoundwa, ikishakamilika kuundwa, ikazaliwa, tunasema ikapata cheti cha kuzaliwa cha kampuni, pale pale kampuni inakuwa imejitenga moja kwa moja na wanachama wake. Maana yake ni kwamba pale pale kampuni inapewa sifa ya ubinadamu wa kisheria, legal personality au utu wa kisheria. Kwa hiyo pale kampuni inaweza kushtaki, kushtakiwa, kumiliki mali, kufanya maamuzi. Kwa hiyo hapa inajitenganisha. Hapa tu kuna na lengo moja. Kwa mfano, Hamza ana kampuni. Kampuni hii inaitwa Lule Company. Lakini Hamza ni mwanachama wa hii kampuni, shareholder, ana hisa zake. Hamza akiwa mwanahisa na Hamza akiwa kama mwanahisa na Hamza na Lule Company Limited ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Hamza anaweza kaishtakiwa na Lule Company Limited na Hamza anaweza kaishtaki Lule Company Limited. Sasa hapa ndo legal personality na utofauti wa kisheria unavyoweza kujitokeza. Hili ni swala ambalo limepata mwanga na limekuwa likielezewa kwenye kesi mbalimbali ambazo maarufu, ambazo zimeweka msingi mkubwa sana kama Solomon versus Solomon, ndo landmark case inaelezea legal personality na vitu kama hivyo.
Sasa mara nyingi watu wamekuwa wakijiuliza, mimi nataka kuanzisha kampuni. Yes, vitu gani napaswa niwe navyo? Vitu gani napaswa nijue? Sasa kabla ya kuanzisha kampuni yako yoyote, unatakiwa ujue kwamba kampuni yoyote maisha yake, msingi na ujaji wake wa kuweza kuishi na kufanya biashara zake unategemea uwepo wa nyaraka mbili muhimu, ambazo nyaraka ya kwanza ni inaitwa Memorandum of Association na nyaraka nyingine inaitwa Article of Association. Hizi kwa pamoja au kwa umoja wake zinajulikana kama Memorandum and Article of Association, ambazo zimekuwa zikifupishwa na kupewa jina la MEMAT. Sasa lazima utambue kwamba kabla hujasajili kampuni lazima uwe na MEMAT. Na kwa ushauri tu, MEMAT yako inatakiwa iwe well crafted, equipped na mtu ambaye ana knowledge ya kutosha kwenye hiyo vitu ili kukuwekea sawa muktadha wako wa kampuni na kukuepusha na legal liability mbalimbali ambazo utakumbana nazo endapo tu itakuwa haiko crafted vile ambavyo ilipaswa kuwepo na iliunganishwa na mtu ambaye hana uelewa zaidi wa corporate au commercial is matter na akakuletea kitu ambacho sio sahihi. Sasa Memorandum of Association ni nini? Memorandum of Association ni nyaraka ambayo inaielezea kampuni. Kwa lugha rahisi, ni nyaraka ambayo inatoa mawasiliano kati ya kampuni na watu ambao wako nje ya kampuni. Hiki ni kioo ambacho kinawaonyesha watu wa nje juu ya kampuni husika. Sasa ina maana kwamba mtu yoyote kabla hajafanya transaction na kampuni yoyote, kioo kinachomuonyesha cha kwanza ni Memorandum of Association. Akiangalia Memorandum of Association anaijua hii kampuni vizuri sana. Na Memorandum of Association inakuwa na nini? Kwanza, kitu cha kwanza ambacho kinakuwa kwenye Memorandum of Association unatakiwa kujua kwanza ni jina la kampuni. Kifunua tu memorandum pale, clause ya kwanza au article ya kwanza inaelezea kabisa kampuni inaitwaje. Utakuta pale imeandikwa Lule Company Limited. Hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, itakuonyesha ofisi iko wapi, registered place of business au address ya business au ofisi iko wapi, kwa sababu kampuni lazima iwe na ofisi. Kwa hiyo itakwambia hii kampuni ofisi yake inafanya kazi Dar es Salaam au itakwambia pale inafanya kazi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo utajua hii kampuni inaweza kufanya kazi ya Tanzania. Pili, kwenye Memorandum of Association kuna kitu kinaitwa objective clause. Sasa hapa ndo ufundi mwingi unapofanyika na vitu vingi vinaandikwa hapa. Maana yake nini? Objective clause ni ile clause au article ambayo inaelezea lengo la kampuni. Kwa mfano, wewe unatengeneza kampuni yako ya transport and logistics. Pale lazima uanze kuandika kwamba kazi ya kwanza ni kutransport cargo kutoka Tanzania au nje ya Tanzania. Unaweza pia ukaweza kupambanua vizuri. Kwa mfano ukasema tutakuwa tuna transport loose cargo, tutakuwa tuna transport cargo ambazo zinakuwa labda kwenye container, tutakuwa tuna transport bulk, tutakuwa na transport petroleum, tutakuwa tuna transport gas. Yani utaandika kila kitu ambacho utakifanya. Pia unaweza kuandika kwamba tutakuwa tunafanya clearing and forwarding, tutakuwa tunafanya transportation za mchanga nini. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza kampuni kwa mfano ya transport na logistics, make sure unaandika malengo yako kwenye kile kipengele cha objective, vitu vyote ambavyo kampuni yako inafanya. Sasa kwenye hiki kipengele unapenda kushauriwa kwamba jitahidi kupambanua kuweka malengo mengi sana, kwa lengo kwamba kampuni itakuwa siku moja. Kama itakuwa siku moja, basi itaweza kuwa imejikita kwenye yale malengo mengine ambayo umeyapambanua. Kwa mfano, unaweza kuweka kampuni yako wewe ni ya, tuchukulie kampuni yako ni ya real estate, lakini unaweza ukaandika kwenye clause zako moja kwamba pia inaweza kufanya issue za hoteli, inaweza kufanya issue za restaurant, inaweza kufanya pia issue inaweza kufanya vitu issue za transport pia, ikiwa na maana kwamba utakuwa umejikita zaidi kwenye general purpose. Yani malengo yako ni mengi zaidi na kwenye mfumo wa general trading zaidi. Kwa mfano, kampuni nyingi ambazo zinaanza startup hizi ndogo ndogo, ni vyema kupambanua malengo ili kiasi kwamba hata ikikua basi iwe rahisi kuweza kufanya. Ukishindwa kutengeneza vizuri objective clause, itakuwa ni sehemu pekee ambayo wewe itakufelisha. Maana yake ni kwamba unapopata tenda yoyote kama kampuni, mtu anataka kufanya biashara na wewe ataangalia objective. Kwa mfano, wewe unahitaji tenda ya kusupply labda mafuta.
Lakini wewe kwenye objective clause yako haujaandika kwamba wewe unaweza kufanya transport, lakini una gari za transport. Kwa hiyo kwa kifupi utakuwa umefeli. Kwa hiyo hakikisha objective clause yako inaandikwa vizuri, kwa sababu ndio sehemu pekee inaweza kukupa tenda na kukuvutia kuingia kwenye issue yoyote ya biashara na mtu yoyote. Kwenye Memorandum of Association kuna kitu kingine ambacho kinaitwa share capital. Sasa hiki share capital ni sehemu pekee ambayo inakuonyesha kwamba mtaji wa kampuni ni shilingi ngapi. Hii inaweza kuonyesha kwamba bwana, kampuni hii ina mtaji labda wa milioni 500. Msingi wa mtaji wa kampuni ni kumwezesha mtu external anayetaka kufanya biashara na kampuni kuweza kujua uwezo wa kampuni, kwa sababu mambo mengine ya financial statement nini na nini ni mambo ambayo yeye hawezi kuyaona mpaka atapokaa mezani na wewe. Lakini tu pale utaweza kumwambia kwamba atapoona, oh, memorandum inasoma kwamba share capital hii ya kampuni ni milioni 500, alafu jamaa tunataka kufanya biashara ya kutransport mafuta, probably anaweza kuiweza hii biashara au haiwezi. So ukiweka mtaji mdogo unaweza kujilimit, ukiweka mtaji mkubwa unaweza kukupa faida kwa wakati mwingine. Pia kuna kitu kinaitwa share. Kwa hiyo kwenye memorandum pia kipengele lazima kionyeshe kwamba kampuni ina share capital kiasi gani na share ziko ngapi na zina thamani gani. Maana yake hii itawezesha mtu kuweza kujua taarifa za kampuni kwenye kipengele cha share capital na share structure yake kwa ujumla. Kipengele kingine ambacho mtu anataka kujua ambacho kinapaswa kuwepo pia kwenye memorandum ni liability. Mtu lazima ajue kwamba hii liability iko kwa nini? Iko liability ya share au ya guarantee. Kwa hiyo kupitia memorandum of association kwenye ile clause pale au article ataweza kuona. Pia kuna kipengele cha subscription. Hapa ni sehemu clause ambayo inaweza kuwaonyesha kwamba member wa hii kampuni ni wakina nani na wamesubscribe wapi. Kwa hiyo kuna subscription clause pale member wataweka majina yao, kutakuwa na address zao na signature zao na kiasi cha share ambazo wanazimiliki kwenye hiyo kampuni husika. Sasa hiyo ndo content yote ambayo inakuwepo au inapaswa kuwepo kwenye memorandum of association. Sasa hapo umeweza kuelewa kwamba memorandum ni nyaraka ambayo ina provide link kati ya kampuni na outsiders, yani kampuni na wale watu wa nje. Kwa hiyo watu wa nje wakitaka kujua SNS ni kampuni aina gani, basi watachofanya wao ni kuangalia tu memorandum bila hata kumpigia simu mtu yoyote. Nyaraka ya pili ambayo ni muhimu zaidi pia inaitwa Article of Association. Article of Association ina supplement kile ambacho kipo au kimeongelewa kwenye memorandum. Lakini msingi mkubwa wa Article of Association inaelezea internal procedure au transaction za ndani za kampuni. Na hii ni mkataba kati ya watu wanachama na kampuni. Hii ni katiba ambayo inatoa utawala wa wanachama na kampuni. Sasa hii inaelezea vitu vingi sana kuhusu kampuni. Kwenye Article of Association pia utaweza kukutana na jina la kampuni, lazima liwepo pale. Utaweza kukutana na share capital ya kampuni na share value ambazo zipo pale na idadi ya share za kampuni. Lakini lazima kwenye Article of Association ukutane na kitu cha membership. Lazima kielezee kwamba mwanachama ni nani na sifa kuwa mwanachama wa hii kampuni ni nini, sifa inasemaje, na huyu mwanachama anakuwaje mwanachama, anaondokaje kuwa mwanachama. Hivi vyote vinaweza kuelezewa kwenye membership. Sasa mtu yeyote kabla hajaingia kwenye kampuni lazima hajawahi kuwa member wa kampuni, lazima apitie article aweze kuelewa. Ina maana yeye kabla hajaamua kuwa mwanachama wa kampuni ya Lule Company Limited anapaswa kuelewa kwamba sifa zangu za kuwa mwanachama ni zipi na wanachama wangu unakoma kwa njia ipi. Kwenye Article of Association pia utakutana na kitu kinachoitwa management inafanyaje kazi, management ikoje, itakuelezea director ni nani. Lazima uainishe. Kisheria mara nyingi kampuni yote inapoundwa lazima ionyeshe kwamba haina madirector. Kwa hiyo mtaandika labda sisi tunakuwa na madirector wawili, hawatakuwa below wawili, hawatazidi 7. Hiyo itakusaidia pia. Pia itakuwa inatoa power za director. Director wana power gani? Nini wanatakiwa kufanya? Nini hawatakiwi kufanya? Director akifanya nini anaondolewa? Hizo zote zinaelezewa kwenye article. Article lazima ielezee meeting, vikao, vikao vitakuwaje, kikao sahihi kitakuwaje, na kwenye kikao tutakaaje, quorum ikoje, Vikao vyetu vitaitishwaje, AGM, annual general meeting itafanyikaje.
Hii tunasema half labda general meeting itakuwaje, extraordinary general meeting itakuwaje. Kwa hiyo article inatakiwa ielezee na kuainisha mambo haya. In case kwamba tukienda kwenye annual general meeting tunafanya nini na tunaambiwaje annual general meeting, mfumo wa notice unakuwaje, itaelezea kwamba notice itakuja hivi na hivi na hivi. Article lazima ielezee kula tunapigaje, proxy anaruhusiwa. Proxy ni mtu kama kuna mtu anapiga kura kwa niaba yako anaruhusiwa, na akiruhusiwa anatakiwa kujaza nini. Mara nyingi unakuta notices za annual general meeting zikitolewa kwenye magazeti tunakuwa tukiziona zinaelezea proxy anatakiwa kufanyaje, anaruhusiwa kupiga kura mazingira gani. Sasa vile vitu havijatoka hewani, vile vitu vimeelezewa kwenye article of association ya hiyo kampuni husika. Pia lazima unapokuwa na article yako lazima ikuelezee company secretary ni nani, majukumu yake yakoje, anaondolewaje, kwa sababu takwa la kisheria la company secretary ni takwa la kisheria. Huwezi kuunda kampuni bila company secretary. Na hivi karibuni kuna kuwa na mswada ambao umeletwa ambao unataka kubadilisha requirement za kisheria za company secretary. Sasa hizi nataka kubadilisha na kusema, kwa mfano, mswada huu unazungumzia kwamba kwenye makampuni ya umma mtu ambaye anahitajika kuwa company secretary ni mtu ambaye mwenye sifa la wakili, huyu tunasema accountant mwenye CPA hivyo. Kwa hiyo imeainisha. Kwa hiyo huyu ni mtu muhimu sana, kwa sababu company secretary ni mtu ambaye anacheki daily transactions za company na kucheki kwenye issue nzima ya compliance. Compliance ni issue muhimu sana, so lazima uwe na mtu ambaye yuko well equipped, conversant with the law, procedures na vitu kibao, ili aweze kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Article lazima iseme company secretary ni nani. Article lazima izungumzie kula tunapigaje in case tunapokuwa na equal vote, nani ana cast vote. Kwa hiyo article lazima izungumzie. As article pia lazima izungumzie issue za transmission shares. Kwa mfano mimi napataje share? Share certificate yangu inakuwaje? Mimi kama shareholder na haki zipi? Haki zipi si hazinihusu? Je, kutakuwa na transfer of shares inafanyikaje? Na ndani ya muda gani inatakiwa iwe registered? Article inachokizungumzia lazima icomply na Companies Act. Kwa hiyo kwenye share lazima izungumzie, share certificate lazima izungumzie. Lakini pia lazima izungumzie transmission of shares. Tunapozungumzia transmission of shares ni kwamba maybe member amefariki. Sasa zile hisa zake zinakuwaje? Zitalisiwa au zitakuwaje? Au member amekuwa lunatic, yani amekuwa identified na recognized kama huyu amepoteza uwezo wake wa akili wa kawaida. Member amekuwa insolvent, amefilisika, ameshindwa kuhandle liability zake. Kwa hiyo lazima article izungumzie. Pia article of association lazima iwe inazungumzia vipengele, auditors azungumziwe, atafanyaje kazi yake, tutakuwa tuna appoint vipi auditors, authentication itakuwaje, seal muhuri wa kampuni utakuwaje, winding up itakuwaje. Lazima izungumzie hizi vitu, izungumzie kwa mfano indemnify itakuwaje, memba wa kampuni ni wakina nani. Sasa article inakuwa na vitu vingi zaidi, lakini msingi wake mkubwa hivi vitu ambavyo vyote vinaelezewa kwenye article ni kujaribu kueleza kwa undani uhusiano kati ya mwanachama na kampuni, mkataba wa utawala na utawaliwa. Kwa hiyo mwanachama lazima ajue kwa undani kabisa kwamba kampuni ikitaka kukopa tunafanyaje? Ikitaka kufanya forfeiture tunafanyaje? Kampuni sasa inataka kuchukua hisa zake au inataka watu walipe hisa, inafanyaje? Hivi vitu vyote kabla hujafungua kampuni unapaswa uvielewe zaidi. Pia unatakiwa uweze kutambua na kuelewa kwamba utapokuwa umeingia hujaisoma vizuri article, wewe ndio utakaopata shida pase, na hii shida itakuja kwako zaidi baada ya kuona vitu haviendi sahihi kama vile ambavyo unapenda. Sasa kwa kawaida lazima utambue kitu kimoja kwamba ili uweze kuelewa vizuri Article of Association ambayo ni mkataba wako wewe mwanachama na ile kampuni husika, lazima uhakikishe kitu kimoja unachokifanya, utafute mtu mwanasheria ambaye ata draft ikiwa kwenye way nzuri zaidi na akufafanulie zaidi kipengele baada ya kipengele. Copy and paste ya template haitaweza kukusaidia.
Utashindwa kujua meeting data vipi, utashindwa kujua liability zako utakava vipi, na mwisho wa siku utapokuwa uko kwenye problem yoyote ya legal, hapo umepata scenario yoyote ya legal transaction au kuna legal issue yoyote, utakuta kushindwa baada ya kushindwa kuelewa content iliyokuwepo kwenye nyaraka zako. Kwa hiyo hizo ndio nyaraka muhimu kabisa za kampuni. Sasa kuna vitu muhimu unatakiwa uelewe. Kwa mfano umekuwa mwanachama wa kampuni na it means wewe ni shareholder, una namba zako za share. Lazima uweze kuelewa unakuwaje mwanachama. So unaweza kuwa mwanachama wa kampuni kwa vitu vichache. Unaweza kufanya subscription, ina maana wakati kampuni inatengenezwa wewe una subscribe pale na unakuwa na kiasi chako cha share, automatically utakuwa pale mwanahisa wa kampuni na utakuwa member wa kampuni. Unaweza kuwa member wa kampuni baada ya kuwa allotted kiasi cha share. Umepewa kiasi chako cha share pale, una share zako 50 umepewa, 55A imejazwa pale form vizuri kwenye mfumo wetu wa BRELA, imekuwa submitted, umepewa kiasi chako cha share, umepewa na share certificate. Wewe moja kwa moja utaweza kuwa shareholder au member wa kampuni. Kuna issue nyingine unaweza kupata kwa transfer. Kampuni kwa private, wana jamaa amekufuata, bwana mimi na hisa zangu 5,000, kila moja ina value ya 10,000 naziuza. So ukinunua itafanyika transfer. Kwa hiyo kutakuwa na sale agreement pale, itajazwa transfer form, itafanyika mustakabali mzima wa capital gain pale, capital gain itakuja tax clearance, kila kitu, utapewa certificate yako, utakuwa mwanahisa. So utakuwa member. Unaweza ukapata by transmission. Ni kwamba baba yako alikuwa na hisa 5,000 kwenye kampuni, bad enough God amemchukua, utalisi zile share, utakuwa mwanachama. Sasa hii itatokea tu endapo article itakuwa imezungumzia hicho kitu. Pia unatakiwa kujua wanachama wako unakoma vipi. Unaweza kukoma ikiwa kampuni au article inasema kwamba in case of death, wamefariki tu, automatic hautakuwa tena member. Lakini kuna mazingira yanatokea kwamba wewe bwana umeshindwa kuendelea na transaction za kampuni, unaamua kuuza. Kwa hiyo ukiziuza tu hisa zako, automatic wewe tena sio member wa kampuni. Au unaweza kuwa una hisa lakini umeshindwa, unaamua kusurrender hisa zako, unazirudisha kwa kampuni, wewe hautakuwa tena member wa kampuni. Imetokea forfeiture, kampuni wameita, bwana tunataka hisa zetu zilipo. Maana forfeiture inapotokea ni kwamba kampuni kunakuwa na share. Hapa kuna share ambazo hazijalipwa, kampuni inataka hizi share zilipiwe, inatoa notice ndani ya 14 days zilipwe. Ukishindwa kulipa notice baada ya kupata notice ndani ya 14 days, kampuni ina haki ya kuforfeiture. Forfeiture maana itazichukua zile hisa na zitakuwa mali ya kampuni, wewe hautakuwa tena mwanahisa wa kampuni. Kwa hiyo mazingira ya kukoma kwa wanachama na kuwa kwa wanachama yako kwenye mazingira hayo. Sasa baada ya kuweza kuelewa vizuri kabisa aina za kampuni, maana ya kampuni, nyaraka hizi kuu mbili, sasa kuna kitu muhimu ambapo ndo kinakuja, utawezaje kuisajili kampuni? Ili uweze kusajili kampuni, dunia imebadilika, imechange sana. Tumehama kutoka kwenye mfumo wa manual, tumekuja kwenye mfumo wa tehama au wa teknolojia. Sasa kama nchi nayo imeadvance, imeweza kuwa na mfumo wake ambao unaitwa uko pale BRELA ORS, Online Registration System, BRELA ORS. Kupitia huu mfumo BRELA unaruhusu kwamba mtu yoyote kusajili kampuni wakiwa wawili au zaidi. Sasa cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuchagua jina la kampuni. Ukishachagua jina la kampuni Lule Company Limited, utasearch pale kama hilo jina lina exist au halipo. Sasa ukiweza kusearch pale kama litakuwepo, watakwambia hili jina lipo. Kwa hiyo hautaweza kulitumia. Utachagua jina lingine. Ukishafanikisha hilo, utatengeneza memat. Utamtafuta wakili wako nguli vizuri, atacraft, ataweka mzigo, atadraft mzigo vizuri pale, utakuwa well equipped, atakupa maelezo ya kutosha, atakuelezea article ikoje, atakuelezea memorandum ikoje, yani na kila kitu ambacho kipo pale, na wewe utamwambia unatakaje. Then ata draft. Akidraft document, sasa ndo tunakuja kwenye system. Kwenye system tunakuja kufeed zile details. Ina maana tutakuwa na jina la kampuni, tutaweza kujua director wa kampuni ni nani, company secretary ni nani, tunaweza kujua registered place ya business wapi au address. Sasa hapa lazima ujue vitu viwili. Ina maana kama uko surveyed place ambayo imepimwa, na kitanzania maeneo yaliyopimwa ni machache sana. Kwa hiyo kama eneo limepimwa, unatakiwa ujue vitu vifuatavyo: road, street name, jina la mtaa, jina la barabara, block, kiwanja kipimo kina block, uweze kujua block number ni ngapi, plot number ni ngapi, na uweze kujua kipo kata gani, mtaa gani, wilaya gani, mkoa gani, na uweze kujua pia vizuri kabisa, uweze kujua na kutambua kwamba nyumba namba ngapi. Then utafeed hizo detail. Kisha feed hizo detail, kama director lazima awe na NIDA, hii identification number, lazima awe na taxpayer identification number TIN kwa madirectors, na kwa shareholder lazima wawe na NIDA. NIDA ni compulsory requirement, yani ni takwa la kimsingi, hakuna way ambao utakwepa kuhusu NIDA. Ikiwa unakaa kwenye eneo ambalo halijapimwa, basi unsurveyed, utatumia closer landmark. Kibongobongo tuna closer landmark. Kwa mfano mtu bwana anakwambia mimi nakaa sehemu fulani karibu na petrol station, kwa hiyo ndio itakuwa closer landmark yako. Au atakwambia bwana mimi nakaa near primary school fulani, atakwambia bwana mimi nakaa labda near Mpilipili primary school, nakaa hivyo. Hiyo ni closer landmark yake, itakusaidia wakati wa formation of the company. Sasa ukishaweza kufill hizi details zote kwenye system zikakaa kwa umakini kabisa, system automatic itagenerate kitu kinaitwa consolidated form. Consolidated form ikitoka pale itakuonyesha kabisa shareholder ni nani, share structure yao ikoje, madirector ni nani, NIDA zao ziko wapi, wanakaa wapi na kila kitu. Then utaprint, kisha print hiyo system utasign. Kuna sehemu ya kusign director na company secretary. Sasa mara nyingi hili zoezi lote lilikuwa linafanywa na mtu ambaye ana account kwenye BRELA ORS system. Sasa ni vyema mtumie wakili ambaye yuko conversant na ana system, kwa sababu ni rahisi kuweza kukusaidia wewe in case inapokuja liability yoyote, kuliko kumchukua mtu yoyote ambayo in case of liability ni ngumu kustand na wewe before the court of law. Sasa ni better uweze kuwa na wakili ambaye atakusaidia ili kucheki compliance kwa urahisi kabisa. Ukishaweza kusaini hiyo consolidated form yako, utasaini pia integrity. Hii integrity form inamtaka director au company secretary kujicommit kwa kusema kwamba kampuni yetu sisi itafanya biashara kwa mujibu wa sheria na itazingatia maadili. Utachukua hiyo form, utajaza pale, utaupload kwenye system, na inatakiwa hiyo kwenye mfumo wa PDF. Hiyo system yako itakaa pale, hizo dokumenti zako, then utazi-upload. Kishazi upload, kama document consolidated ipo pale, MEMART ipo, integrity ipo, na kuna form pia 14B ipo pale imejazwa vizuri na director au company secretary na muhuri wa wakili iko pale. Ukishaijaza, kama kila kitu kipo sawa, utapata certificate yako probably mara nyingi haizidi 2 weeks kama kila kitu kiko sawa. Ina maana hapo sasa kikikamilika ndipo utapewa certificate of incorporation. Ina maana baada ya kujaza kila kitu na kusubmit, watakuletea bili BRELA. Ile bili utalipa, kwa sasa hivi tunalipa kwa control number, then utasubmit. Ukishalipa kuna stage inafuata, wana enter recommendation zao. Kama kila kitu kipo sawa, basi cheti cha kuzaliwa cha kampuni kitatoka na mwanzo wa maisha ya kampuni utaanzia hapo. Sasa mara nyingi watu wakishapata certificate wanakuwa wanajiuliza, nimeshapata certificate ya Lule Company Limited, way forward ni nini? Simple tu. Way forward unachotakiwa kufanya ni kujiangalia, mimi kampuni yangu inafanya nini? Hii kampuni yangu inataka kufanya biashara za madini. Kama inataka kufanya biashara za madini, unatakiwa kuhakikisha vifuatavyo. Kwanza, utakuwa na license, leseni. Leseni hiyo inatolewa na wizara husika inayoshughulikia madini. Kwa hiyo kama leseni yako ni ya extraction utapewa, kama ni ya shughuli nyingine utapewa kutokana na scale yako, kwa uta apply kwao. Kama kampuni yako tu inafanya biashara ndogo ndogo, basi utaenda kuchukua leseni kwenye eneo husika kama manispaa. Ukiwa unataka kufanya aviation, mambo ya ndege nini na anga, utaenda kwenye wizara husika. Unataka kufanya issue za clearing and forward, utafanya leseni yako pale. Pia kampuni lazima iwe na tax na taxpayer identification number, TIN ya kampuni. Utafanya logistics za kupata TIN, utapata pale. Kwa hiyo kampuni inatakiwa kuwa na TIN number ambayo ni taxpayer identification number, inatakiwa kuwa na license kwa ajili ya biashara, na based on requirement za TRA kama turnover na vitu vyako vingine, unatakiwa kuwa na EFD machine. Kama umevuka kiwango cha kodi kinachotakiwa kwa mujibu wa sheria za kodi, pia usajiliwe kama taxpayer, usajiliwe kwenye value added tax kwa minajili hiyo uweze kulipa VAT. Pia Kama una ofisi unatakiwa kuwa check OSHA, wakupe certificate ya kwamba unahakikisha safety eneo lako la kazi. Hizo ni nyaraka au document ambazo zinahitajika kwa kampuni ili iweze kufanya transaction zake kisheria kabisa bila shida yoyote baada ya kusajiliwa. Hayo ndo machache ambayo nilikuwa nimekuandalia kuhusu company au kampuni, kuanzia kuundwa kwake, kuzaliwa mpaka kuanza kufanya kazi. Kwa leo tuishie hapo. Next episode tutajadili kwa upana kuangalia kitu kingine muhimu sana kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania kwenye lengo kubwa la sheria. See you next time.